2023 hali sio nzuri katika takwimu ya kitaifa, kuna ongezeko la asilimia 22 ya masuala ya ukatili wa kijinsia na unyanyasaji, na mikoa iliyoripotiwa zaidi, Tanga tuko namba 3. Mkoa wetu wa Tanga ni miongoni mwa mikoa ambayo iko kwenye kiwango kikubwa cha matukio ya ukatili wa kingono kwa watoto. Tuna changamoto kubwa kwenye suala la ukatili wa kingono kwa watoto, hasa kwenye ulawiti na ubakaji. Na kwa kiasi kikubwa ukiangalia ripoti ya polisi kwa 2023, jiji la Tanga asilimia kubwa inaakisi kwamba matukio mengi yanafanyika katika jiji letu.
Sasa hivi watu hawalei watoto, watu wanafuga. Kwa maana ipi? Kwamba mtoto wewe unachohakikisha kwamba anakula, unachohakikisha anaingia ndani, basi yani kama mfugo vile. Utagundua kwamba bado tuna jukumu kama jumuiya, kama wananchi kuhakikisha tunamlinda mtoto. Mimi nifurahie ili kwamba mtoto wa mwenzie ni wako, umlinde. Tunatakiwa tuwalinde kama tunataka tuwe na kizazi cha baadaye. Wakati maana sisi sasa hivi tuna nguvu, lakini kuna kipindi tutakuwa ni wazee, hawa vijana watakuwa wao, tunasema watoto watakuwa wamefikia umri fulani ambao sasa sisi tutakuwa tunawategemea wao. Sasa kama hatujawalea vizuri, wakaja wakawa wakubwa ambao tumewalea katika malezi ambayo hayastahili, matokeo yake sisi tutakuwa wahanga wa hao watoto. Tuna wajibu wa kuwalinda watoto. Nirudie tena kuwashukuru, na sisi twende tukawe balozi wa kuhakikisha watoto ambao tunawategemea kuwa taifa la kesho wanakuwa watoto wema, kwa sababu tumesema ulinzi wa mtoto unaanza wewe na mimi. Sisi wenyewe tuwe mfano na tupeleke kwa watu wengine.
Tanga imekuwa ni mkoa ambao una matukio haya sana ya ukatili dhidi ya watoto bila kujali ni mtoto wa kike ama ni mtoto wa kiume. Hakuna kiwango cha pesa kinaweza kurudisha utu. Hakuna kiwango cha pesa kinaweza kurudisha thamani ya mtoto akishalawitiwa ama mtoto wa kike akiingiliwa kinyume na maumbile. Hakuna thamani ya mtoto akishapigwa na kuvunjwa mguu na kutiwa alama kwenye vidonda ambazo zitaishi milele, itarudisha hivyo vitu. Kwa hiyo mzazi, iwe baba, iwe mama, kwa nini upokee pesa 60,000, 100,000, 80,000? Haiwezi kurudisha utu wake. Kwa hiyo ifike mahali mimi nasema na wazazi wa jiji la Tanga, wazazi ambao wako kwa wilaya ya Tanga jiji, ukishindwa kumpeleka mtoto polisi ili wachukue hatua za stahiki, mradi huu upo kwa ajili ya kukusaidia kwa kiwango chochote cha pesa ambazo kitahitajika, haki ipatikane. Kwa gharama yoyote, haki ya mtoto ipatikane. Tuko hapa kwa ajili ya kusaidiana. Malengo yetu ni kukusanya milioni 60 za mradi ambao utatekeleza kwenye kata 27 wilaya ya Tanga jiji, na mpaka sasa hivi kwa eventi hii ya kwanza tu ambayo ni mwendelezo wa eventi zingine tumeshafanikiwa kukusanya milioni 15.
Biblia inamwambia ya kwamba katika Mithali 22:6, mlee mtoto katika njia impasayo kuiendea, njia impasayo kuiendea, hakika hataiacha hata atakapokuwa mzee. Sheria za kiroho tumezipiga teke, zikirudi kanisani mtoto hana pa kukimbilia.
Kwa dini ya Kiislamu, kitu ambacho kitaleta kuwalinda watoto na haya matatizo, kwanza ni kila mmoja kutekeleza wajibu wake, alafu na kusimama katika maadili sahihi kama Uislamu ulivyoelekeza. Vile vile malezi ya baba na mama, kila mmoja ana nafasi yake. Mama ana nafasi yake kwenye malezi, baba ana nafasi yake. Kwa hiyo huyu mtoto atakayelelewa na mama peke yake, kuna vitu vingi sana atakosa vya kimalezi. Moja katika mawili, ima ni yeye mwenyewe huyu mtoto kufanyiwa ukatili akiwa mdogo kwa sababu ya kukosa kinga ya baba, au mtoto huyu kulelewa na mama peke yake akakosa maadili, alafu baadaye sasa mtoto huyu huyu akaja kuwafanyia vibaya watoto wengine.
Kipande cha keki kwenda kukiawadi tarehe 23. Sabasaba imekuwa ni danguro. Sabasaba pale ukienda Au wanapukusiku unatafuta kodi ya risiti. Hakuna baa hata moja iliyokuwa na mashine ya kutoa risiti ya kulipa kodi. Makofi na vigelegele jamani. Sabasaba imetusaidia sisi nini? Sabasaba ni mmomonyoko wa maadili. Sisi kama mimi MC, kama mimi mwana Tanga, naiomba Tanga tutoke kwenye matukio haya kuanzia mtoto mpaka sisi wenyewe, kwa sababu nitakwenda kujiuza mimi kwa ajili ya kwenda kumsaidia mtoto wangu. Nikifika mtoto kalawitiwa, lakini eneo nakwenda kupata hela ya haraka haraka ni Sabasaba.
Asante, nimepunga mikono sasa. Lakini dada za
Niita kule ofisini kwake, tukaenda tukazungumza, tukapanga mengi. Sasa hivi tuna
desturi zetu, lakini
karibu pale juu. Oh.
jukwani Sheikh.
Mama mkwe karibu, sije naona mlete mama ya MC. Inasikitisha, na ukiwa uko hapa ukisikia takwimu kama hizo, we unafanya na kuogopa hivi kabisa.